Mtazamaji wa Mtanzania Digital katika studio zetu zilizoko Sinza Kijiweni jijini Dar es Salaam. Na leo katika studio zetu tumetembelewa na mgeni kutoka idara ya uhamiaji nchini, anaitwa Ali Mtanda, na pamoja na mambo mengine atamzungumzia mambo mbalimbali kuhusu idara yake na nchi kwa ujumla. Kama tunavyofahamu, idara ya uhamiaji ina majukumu mengi ikiwemo kulinda mipaka ya nchi, kutoa hati za kusafiria na mambo mengine ambayo yeye mwenyewe atatuelezea. Na naitwa Esther Mbusi, ni mhariri wa habari wa gazeti la Mtanzania, anaitwa Kulwa Karidia. Karibu katika studio zetu.
Asante sana, shukuru.
Na kama tunavyofahamu, idara ya uhamiaji ina majukumu mengi. Kiuhalisia, mtu wa mtazamaji angependa kufahamu nini hasa majukumu muhimu ya idara hiyo.
Asante na shukuru. Mimi ni mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Ali Mtanda ambaye pia ni msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji. Niseme tu kwamba idara ya uhamiaji ni moja kati ya idara sita zinazounda Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Hiki ni chombo cha ulinzi na usalama. Na kwa hiyo ni idara ambayo ni nyeti si tu kwa usalama wa nchi yetu lakini pia kwa maendeleo ya nchi yetu. Idara ya uhamiaji ina shughuli nyingi kama ulivyoweza kutanguliza kusema, lakini baadhi tu ya kazi ambazo tunazifanya, moja kwanza ni kusimamia na kudhibiti uingiaji, ukaaji na utokaji wa wageni na watu hapa nchini. Kwa hiyo ile jukumu tunatekeleza chini ya sheria ya uhamiaji sura ya 54 ya mwaka 2016. Lakini si hilo tu, idara ya uhamiaji pia ina kazi sasa ya kuweza kutoa pasipoti na hati nyingine za safari kwa Watanzania walioweza kukidhi vigezo vya kuweza kupewa pasipoti hizo kwa mujibu sasa wa sheria ya pasipoti sura ya 42 ya mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2004. Lakini tukienda mbele vile vile idara ya uhamiaji ina kazi sasa kuweza kuratibu mchakato wa maombi ya uraia kwa wageni ambao wameweza kuingia hapa nchini na kuweza kuishi. Kwa hiyo baada sasa kuweza kukidhi sifa na vigezo ambavyo vimeainishwa chini ya sheria ya uraia sura ya 357 ya mwaka 2002, basi idara ya uhamiaji inafanya kazi ya kuweza kuratibu mchakato wa maombi hayo.
Sasa hapo samahani, hapo kwenye mgeni ambaye amekidhi vigezo hivyo ni vipi?
Tunapozungumza vigezo kwa maana ya mwombaji wa uraia, vile vigezo ambavyo vimeweza kuainishwa kwamba kwanza mtu lazima awe ameishi nchini katika kipindi kisichopungua miaka 10. Si hilo tu, hiyo ni sifa ya kwanza, lakini pili, mgeni lazima awe ana tabia njema ambaye lazima, ndio maana nasema kama lazima aanze mchakato ule kuanzia katika kata anakoishi, ili kwa sababu huyu anaishi na kule na wananchi waweze kwa ajili ya kuweza kuona kwamba tabia yake ikoje, kwamba aidha kama anastahili kuweza kupewa uraia wa Tanzania. Pia sema kwamba mgeni lazima awe amechangia na ataendelea kuchangia katika swala zima la ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu, lakini si hilo tu, swala zima la sayansi na teknolojia na utamaduni wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo lazima mgeni huyu aweze kupimwa kama ana mchango katika eneo hilo la uchumi, lakini ukuzaji wa sayansi na teknolojia na utamaduni wa Kitanzania. Vile vile mgeni anatakiwa kuwa na sifa ya kwamba awe ameishi hapa nchini bila kuwa na makosa yote yale ya kijinai. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya sifa ambazo zimeweza kuainishwa chini ya sheria hii ya uraia ili mgeni sasa aweze kuwa na sifa ya kuwa kutajinisiwa kuwa ni raia wa Tanzania.
Mtanda, ulizungumzia kwa kina kwamba moja ya jukumu lenu kubwa ni utoaji wa passport. Lakini kama tunavyojua kumekuwepo na malalamiko mengi ya Watanzania, wakati mwingine wanasema wanachelewa kupata passport na kuna njia ambazo haziko sawa sawa. Je, jambo hili likoje?
Niseme kwa sasa hivi kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba idara ya uhamiaji inatekeleza swala zima la uhamiaji mtandao. Uhamiaji mtandao moja kati ya huduma ambazo tunazitoa pamoja na utoaji wa pasipoti kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo baada sasa ya ujio wa pasipoti hizi mpya za kielektroniki, kwa kiasi kubwa malalamiko haya yamepungua kama sio kuisha kabisa, kwa sababu Tofauti na utaratibu ambao ulikuwa unatumika zamani kwa mwombaji wa pasipoti kufika katika ofisi ya uhamiaji, labda anakwenda kuchukua fomu pale, lakini wakati huo kujaza na kuweza kuirejesha wakati mwingine ilikuwa inapoteza muda mrefu. Lakini kwa sababu ya njia ya uhamiaji mtandao, kwamba sasa mtu anapata fursa ya kuweza kuwasilisha moja kwa moja kwa njia ile ya mtandao, kwa sababu hata uwasilishaji wa maombi haya ni kwa njia hiyo hiyo ya kielektroniki. Kwa hiyo inapunguza baadhi sasa ya taratibu ambazo zilikuwa zinafanyika pale awali. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa baada ya sasa kuweza kuanzishwa kwa pasipoti hizi mpya za kielektroniki, basi malalamiko haya kwa wananchi yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Ni kweli kwamba Watanzania wamekuwa wavivu kuchukua pasipoti pindi zinapokuwa ziko tayari?
Ni kweli kabisa, kwa sababu tukiangalia kwamba Watanzania wengi walikuwa wepesi wa kuweza kuomba pasipoti, lakini inapofika muda wa kuweza kwenda kuzichukua pasipoti zao, basi hapa tunakuwa changamoto. Hivi tunavyozungumza, tayari kuna mlundikano wa pasipoti nyingi ambazo ziko katika ofisi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo ndio collection center, kwa maana mtu anakwenda kuchukua pasipoti yake pale. Kwa hiyo wako Watanzania wenzetu ambao wameweza kuomba pasipoti zao vizuri, lakini na pasipoti zao zimeweza kutoka, bado hawajajitokeza kuweza kuchukua pasipoti. Si hizi tu pasipoti mpya, lakini hata kwa zile pasipoti za zamani.
Okay.
Unashangaa sasa hivi Mtanzania anakuja kuweza kuomba pasipoti mpya, kwa sababu kigezo kimojawapo cha kuweza kubadilisha pasipoti ni kwamba lazima airejeshe ile pasipoti ya zamani.
Ya zamani, sawa.
Anasema mtu pasipoti hana, lakini ukiingia kwenye system unamuona yupo na hajawahi kuichukua ile pasipoti yake.
Hiyo.
Kwa hiyo ni tatizo ambalo tumekumbana nalo na tulikuwa tunajitahidi kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha na kuweza kutumia mitandao yetu kadhaa kuweza kutoa orodha hiyo ya waombaji wa pasipoti kwamba basi wajitokeze kwenda kuchukua pasipoti zao, hizi mpya pamoja na zile za zamani zote, kwa sababu zote zina umuhimu kweli.
Ndani sababu ni nini?
Sababu labda tunaweza tukasema kwamba Watanzania wengi wanaomba pasipoti, lakini malengo sasa yale ambao ya kuweza kusafiri, kwa sababu kulikopo na kasumba tu kwamba mtu anataka kuwa tu na pasipoti kwa matumizi mengine, lakini si kwa vile pasipoti ilivyolengwa kwamba ni kwa ajili ya matumizi ya safari. Kwa hiyo wengi mtu anaweza kuiomba pasipoti kwa shauku tu ya kuwa na ile pasipoti, lakini hana malengo ya kuweza kusafiri. Kwa hiyo hilo nalo tunaweza kuliona kwamba ni baadhi ya changamoto ambazo zinaweza kutokea, lakini
Tangu mmeanza mfumo wa utoaji wa hizi passport, mmetoa passport kiasi gani mtanda?
tulianza rasmi kutoa pasipoti hizi tarehe 31 Januari mwaka 2018 na mpaka tarehe 16 mwezi huu wa tatu mwaka 2020, jumla ya Watanzania 32,321,117 hao waliweza kukidhi vile vigezo vya kuweza kupewa pasipoti hizi mpya za kielektroniki. Kimchanganuo kuna wale ambao waliweza kupewa pasipoti za kawaida, ni ordinary passport, wenyewe ni 300,186,656. Kwa wale ambao waliweza kupewa pasipoti za kiutumishi, zile ambazo wanapewa viongozi wakuu wa kiserikali kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanaposafiri nje ya nchi kutekeleza majukumu yao ya kiserikali, jumla yao ni 524. Lakini kuna wale ambao waliweza kupewa pasipoti za kidiplomasia, hizi tunazitoa kwa Watanzania ambao wenye sifa, wenye hadhi ile ya kidiplomasia kwa mujibu wa sheria yetu ya pasipoti, wenyewe wamefikia idadi yao kama 1932. Kuna pasipoti maalum za kidiplomasia ambazo zinatolewa kwa viongozi wakuu wa nchi. Pasipoti hizi zimeweza kutoka pasipoti idadi yake ambayo ni 5. Kwa hiyo jumla ikifanya pasipoti hizi 321,117.
Samahani, ni kurudisha nyuma kidogo hapo uliposema kwamba kuna mlundikano mwingi sana mkubwa sana wa passport pale idarani. Sasa kama hawajazichukua zile za awali na wanataka mpya, mnawapatia au mnatumia, kuna utaratibu gani inabidi wafuate hapo? Na pia wanasema kwamba ili ni haki ya kila Mtanzania kuwa na passport. Sasa kama hii haki ya kila Mtanzania kuwa na passport, alafu lakini kuna maswali mengine, kuna baadhi ya maswali mule yanaonekana kama vile ni kikwazo. Kwa mfano ile kwamba unaulizwa unakwenda nchi gani? Kwani lazima unaenda kwenye nchi hiyo au kuna mwingine kwamba anajiandaa tu kwamba atakuwa na safari labda hapo baadaye, lakini anajiandaa kwamba awe nayo mapema.
Lakini nikijibu swali lako la mlundikano wa pasipoti kwamba je, tunawapatia hizo pasipoti au la.
Niseme tu kwamba passport ni mali ya serikali na inapoisha muda wake basi ni lazima uirudishe katika mamlaka ambayo iliweza kuitoa passport hiyo. Kwa hiyo kwa mwenye pasipoti sharti mojawapo ili aweze kubadilishiwa pasipoti yake ni lazima arejeshe ile pasipoti ya mwanzo ya zamani.
Pasipoti ya zamani.
Kwa hiyo hapa kama mtu ameshawahi kuweza kupata pasipoti ya Tanzania, kwa hiyo sisi tuna utaratibu katika mifumo yetu tunafahamu kabisa kwamba huyu mtu aliwahi kuwa na pasipoti. Kwa hiyo lazima urejeshe kwanza ile pasipoti ya mwanzo, na ndio maana tunasisitiza kwamba hawa wote ambao waliwahi kupewa pasipoti na hawajawahi kwenda kuzichukua, hasa zile za zamani ambazo tayari ukomo wake umeweza kufikia tarehe 31 Januari, tuliweza kusimamisha rasmi matumizi ya pasipoti zile. Kwa hiyo bado watazihitaji, kwa sababu watakapotaka kupatiwa pasipoti nyingine mpya ni lazima waje na pasipoti zile. Kwa hiyo hawa wote ambao nitoe tu wito kupitia forum hii kwamba wenye pasipoti zile za zamani, kama mtu alijijua kama aliwahi kuomba pasipoti yake ya Tanzania hata kwa utaratibu ule wa zamani, basi awasiliane na ofisi yetu au aweze kufika katika ofisi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuchukua pasipoti yake, kwa sababu huko mbele ataweza kukwama akifika pale uhamiaji au katika ofisi yote ya uhamiaji kwa ajili ya kuweza kubadilisha pasipoti yake. Naam.
Mtanda, hii ni kwa mkoa wa Dar es Salaam tu au kwa nchi nzima? Maana unasema kwa Dar es Salaam, kwa nchi nzima.
Ni kwa nchi mzima. Kwa hiyo ni kwa nchi mzima kwa sababu pasipoti zinatengenezwa kwa nchi mzima. Kwa hiyo watu wote ambao wako nani wanaweza kufika katika vituo vyetu vyote vya kuweza kuwasilisha maombi yao. Ofisi zetu zote za mikoa waweze kuwasiliana nao kwa ajili ya kuweza kupatiwa hizo pasipoti zao. Lakini swali lako lingine umejibu kwamba je, ni pasipoti ni haki?
Na
Nasema ni kama ni haki, na kwa nini tunauliza maswali mengi wakati tunajua wazi kabisa kwamba pasipoti ni haki ya mtu. Ni kweli, niseme tu kwamba pasipoti ni haki ya Mtanzania, lakini kwa Mtanzania yule ambaye ameweza kukidhi vile vigezo kwa mujibu wa sheria ya pasipoti sura ya 42 ya mwaka 2002 kama alivyosema na kanuni zake, kwa sababu hii tunaongozwa, utoaji wa pasipoti tunaongozwa kwa sheria hiyo. Kwa hiyo ni pale tu itakuwa ni haki tu kama utakuwa umekidhi vile vigezo vilivyoainishwa kwa mujibu wa sheria hii. Vigezo hivyo ni pamoja na kuweza kuulizwa ya maswali haya. Na hapa niliweke wazi tu kwamba pamoja na kwamba passport ni hati ya kusafiria, lakini ni nyaraka ya kiusalama, na ndio maana inatolewa katika jeshi la uhamiaji Tanzania. Kwa hiyo hiki ni chombo cha ulinzi na usalama kama nilivyoweza kuzungumza pale awali. Otherwise kwamba passport hizi zingeweza kutoka katika mamlaka nyingine, labda hata katika labda tuseme kama wizara kama ni TAMISEMI, basi tu watu wakaenda kujichukulia pale. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni hati ya kusafiria, lakini wakati huo ni udhibiti. Kwa hiyo ni nyaraka ya kiusalama. Anayepata pasipoti lazima tuweze kujua kwamba huyu ni nani, yuko wapi, ana shughuli gani na anakwenda wapi kufanya nini. Ndio maana nasema kwamba kwa maombi kwa waombaji wa kwanza wa passport, hata katika sheria jinsi ilivyoweza kuainisha kwamba ni lazima mtu kwanza athibitishe shughuli anazozifanya. Pasipoti hapewi mtu ambaye hana shughuli zozote za kueleweka. Kama ni mjasiriamali basi tujue kama huyu kweli ni mfanya biashara na vielelezo. Hata kama ni wajasiriamali tunawapa kwa ajili ya hilo, lakini passport hatutoi tu kwa mtu yote ambaye hana shughuli zozote zile za msingi. Lakini pili, tuweze kufahamu kwamba huyo mtu ana madhumuni ya safari yake ni nini. Labda unasafiri nje ya nchi kwa masomo, basi lazima utakuwa umedahiliwa katika chuo kule unakokwenda. Kwa hiyo tupate udahili ule. Wengine wanasafiri kwa madhumuni ya kidini, basi ziko taasisi ambazo zinaweza kuthibitisha ya safari yako ya kidini kwa dini zote ambazo tunazifahamu. Wako wanaosafiri kwa njia ya michezo, basi tuna vyombo vyetu, taasisi ambazo zinasimamia michezo hapa nchini, wao lazima waweze kupata vielelezo kupitia huko. Kwa hiyo madhumuni ya safari ni kitu ambacho tunakizingatia kwa ajili ya kuweza kujihakikishia kwamba tunayempatia pasipoti basi hataitumia kinyume na ilivyokusudiwa. Tunafahamu kwamba sasa hivi dunia inapita katika changamoto ziko nyingi za kiusalama. Kwa mfano mathalan, kuna swala zima la ubebaji wa madawa ya kulevya. Ukisitoa pasipoti holela kwa mtu ambaye moja kwa moja udhibiti wake itakuwa ni madhara makubwa kwa nchi yetu na kwa dunia mzima ilivyo. Tunafahamu kwamba kuna usafirishaji haramu wa binadamu. Hivi vyote vinaweza vikarahisishwa kwa kutolewa kwa pasipoti kiholela. Tunafahamu kwamba kuna swala zima la ugaidi sasa hivi. Na kuna yale makosa ambayo ya kuweza ya kuvuka mipaka ambapo nchi moja na nchi nyingine wanaweza wahalifu kawa na mtandao kuweza kushirikiana. Vyote hivi vinawezekana tu endapo kama mtu atakuwa na passport ya kuweza kunani hivyo. Kwa hiyo sisi kama idara ya uhamiaji wenye dhamana sasa kuweza kudhibiti sasa uingiaji, ukaaji na utokaji wa watu hapa nchini, ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunempa passport basi anakuwa kwanza ni salama kwa nchi yetu.